Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Babu dhulma, mlango wa dhulma. Qala Allahu ta'ala fil Quran, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika Quran, wajazau sayyiati, na malipo ya maovu, sayyiatu mithluha, ni maovu mfano wake, faman afa, na mwenye kusamea, wa aslaha, na akaleta suluhisho kwa aliyokosana, fa ajruhu ala Allahi, basi ujira wake uko kwa Mwenyezi Mungu, innahu la yuhibbu dhalimin, hakika Mwenyezi Mungu hapendi wenye kudhulumu. Iko siku, thumma wallahi, iko siku, anna dunia taduru, hakika dunia inazunguka, thumma taudu, kisha inarudi, watakuindaka, na inasimama mbele yako, itafalmika, ili kufanya wewe ma faaltahu bighairika, jinsi ulivyofanya mwenzako. La tadhlimanna, usiwadhulumu watu, idha kunta muqtadira, maadamu una uwezo wa kudhulumu. Fadhulmatu yarjiu, dhulma inarudi, illa ukbau nadam, kwa majuto makali na adhabu atakayokupatia Mwenyezi Mungu. Tanamu ainaka, jicho lako linalala, bal madhulum, na mwenye kudhulumiwa, lam tanamu ainao, jicho lake halilali. Yaduu alaika, anakuambia wewe, wa ainullah, na jicho la Mwenyezi Mungu, lam tanamu, hailali. An Jabir bin Abdullah, tumepokelewa na Jabir mtoto Abdullah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie yeye, qal, amesema, ittaqu dhulma, iogopeni dhulma, fa inna dhulma, hakika ya dhulma, dhulmatun yaumul kiyama, ni giza siku ya Kiyama. Wataku shua, na iogopeni ubahili, fa inna shua, hakika ya ubahili, ahlaka man kana kablakum, iliyoangamiza waliotangulia kabla yenu. Hamalahum ala an safaku dimaahum, iliyopelekea wao kumwaga damu zao, wastahallu, na wakavihalalisha maharimahum, yale walioharamishiwa wao. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na Muslim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, imepokelewa na Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie yeye, inna Allaha taala tayyibu, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka ni mzuri, la yukbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kitu kizuri. Wa inna Allaha amara almu'minin, na hakika Mwenyezi Mungu ameamrisha Waislamu bima amara bihi almursalin, kwa yale aliyoamrisha mitume. Faqala taala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu minat tayyibat, kuleni katika vitu vizuri, wa'malu swaliha, na mtende wema. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, kulu min tayyibat, kuleni katika vitu vizuri, ma razaqnakum, kwa yale niliyowaruzuku. Thumma dhakara rajul, kisha Mtume akamtaja mtu, yutilu safar, aliyekwenda safari ndefu, ashadha akbara, nywele zake zimechafuka, yamudu yadaihi ila samai, amenyanyua mkono wake mbinguni, ya Rabbu ya Rabbu, ewe Mola ewe Mola, wamatamu.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mtoto huyu ametolea mawaidha mazito. Laiti mzazi wake angekuwa hapa na aone, laiti mzazi wake ningetamani akuwe hapa na aone jinsi alivyotoa. Mashallah, mashallah, imetuzindua sisi, ametuhadharisha sisi na dhulma, kumdhulumu mtu. Natuambia dhulma ni giza siku ya Kiyama. Inshallah tunaenda katika